Hosiana Mesia, aingia mjini kwake, fagieni popote, zipambeni njia zote, tandikeni maua, aingie na shangwe. Hosiana Mwokozi, njoo twakungojea Bwana, tumepamba mioyo, twakukaribisha kwetu, tunakufungulia milango ya mioyo. Hosiana e Shujaa, utusaidie sisi tuwe wako kwa kweli, tukutumikie vema, kwani utakubali watu wasiokutii. Hosiana Mfalme mkuu, uingie kwetu ima, uliyebarikiwa, uingie mlango wetu. Hosiana karibu, Bwana njoo, haleluya. Ukurasa wa 350. Bwana unifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bwana unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Haleluya.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Tusikie neno la Mungu ambalo tumepewa kutafakari asubuhi hii kutoka Isaya, kitabu cha nabii Isaya mlango wa 60 mstari wa 7 hata ule wa 10. Kitabu cha nabii Isaya mlango wa 60 mstari wa 7 hata ule wa 10, nasoma kama ilivyoandikwa. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kulete wana wako kutoka mbali, na fedha yako na dhahabu yako pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkuu katika maisha yetu. Tunakuomba katika kutafakari neno lako hili tuendelee kuona upendo wako, nasi tujitoe kwa dhati kukuamini, kukutegemea wewe na kukutumikia kwa furaha katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, useme nasi. Amen. Tukae. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii na kipekee juma hili ambalo tunatafakari kwamba ukombozi wetu umekaribia. Na wazo hili kwamba ukombozi wetu umekaribia ni kuendelea kutafakari jinsi ambavyo Mungu anatupenda. Mungu si tu alituumba, lakini hata pale ambapo kulitokea anguko bado Mungu aliendelea kuwa na sisi. Kitabu hiki cha Isaya kinaeleza jinsi ambavyo wana wa Israeli Mungu amewapiga, lakini katika milango hii ya hapa mwishoni anaweka ahadi kwao ya kwamba atalete ukombozi kwao. Na kipekee somo hili ambalo tumesoma ni sehemu ya ahadi ya Mungu juu ya kulete renewal, kulete restoration, kuwarejeza wana wa Israeli katika taifa lao. Na hapa anatoa jinsi ambavyo itakuwa wakati huo. Wataenda kwenye madhabahu ya Bwana wakiwa na furaha, watarukaruka, lakini pia watu watawatumikia, mali zao labda zilizochukuliwa zitarudishwa. Na Mungu hapa anasema kwenye mlango ule wa 9, haya yote anafanya ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Na kule mwisho anasema hayo yote anafanya tu kwa upendeleo wake katika kuwarehemu watu wa Israeli. Kwa hiyo ni kama kusema yaani hawastahili, lakini Mungu tu kwa upendo wake mwenyewe ameamua kuwastahilisha, kuwarejesha na kuwafanya maisha yao yawe yenye furaha tena, wakae kwao na kwenye furaha tena. Na hivi ndivyo Mungu anavyofanya kwetu sisi tunapotafakari habari ya ukombozi wetu umekaribia. Sasa tunatoka sio ile taifa la Israeli tu wale wachache, lakini kwetu sisi wote, kwamba Mungu kwa neema yake amemtoa Yesu Kristo kutufanyia huo ukombozi. Na huku tunakoelekea kwenye Christmas, lile tendo la kuzaliwa kwa Yesu ni swala la upendo bado wa Mungu, la kutupendelea. Sio sisi tuliomuomba Mungu amtume Yesu Kristo aje kutukomboa, hapana. Ni Mungu yeye mwenyewe kutoka upendo wake yeye mwenyewe kwetu sisi wanadamu, kwamba anapenda atukomboe, kutuondoa katika hayo ambayo yanatutesa, haya ambayo yanaletwa na shetani kututesa sisi, ayaondoe, aturejeze tena mahali ambapo pana furaha, pana amani, na vile tulivyonyang'anywa turejeshewe alivyotunyang'anya Ibilisi, na hasa ile kuishi milele, ile hali ambayo Ibilisi aliyotunyang'anya ya utakatifu, basi Mungu aturejeshe tena ule utajiri wake. Na Yesu Kristo hapa somo hili ni wakati bado hajaja, lakini sisi tunaliona kwa upana zaidi kwamba sio tunangojea Yesu aje ile kutukomboa, lakini tayari ameshakuja na swala la ukombozi limeshafanyika.
Ni sisi tu kulipokea, kupokea huo upendo wa Mungu katika maisha yetu na kuuishi huo upendo wa Mungu katika maisha yetu. Na ni wito tumekuwa tukitafakari toka tumeanza Advent kwamba basi tujipime sisi kwa upendo ule wa Mungu, tujione jinsi tulivyo, na kama kuna jambo ambalo haliko sawa basi tulitengeneze. Na hili ndio lile ambalo Luther anatukumbusha mara kwa mara kwamba tunauishi wokovu wetu, tunauishi ubatizo wetu kwa njia ya toba ya kweli kila wakati. Na sasa hatufikiri habari ya Yesu anakuja ile kwa ajili ya ukombozi. Ukombozi umeshafanyika, lakini ni ahadi ya Yesu Kristo kwamba atakuja tena kutuchukua. Kwa ule wakati, labda tungesema ule wakati wa Yesu kuja kutuondoa kwenye maisha haya, kutupeleka kuishi kwenye ile furaha ya milele, hauko mbali sana. Maisha yetu ni miaka 70 au 80 tukiwa na nguvu. Tena tunakumbushwa hatujui hata ile saa au wakati, maana wanachukuliwa katika maisha yetu, tunaona walio wadogo kabisa, vijana, wazee. Kwa hiyo wakati wowote tunaweza kuitwa kuingia kwenye ili furaha ya milele, mahali ambapo sasa tutakuwa tumetoka kwenye taabu ya ulimwengu huu. Hakuna dhiki tena, hakuna sijui hizi hali za tunazozipata sijui za magonjwa ya akili, tukikosa fedha, tukikosa chakula, sijui tukikosa mavazi. Hiyo taabu inakuwa sasa imeisha. Tunarudi tunakuwa kama hawa sasa ambao Isaya anasema ni kama ndege wanaruka kwa furaha wakienda kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kule mbinguni kama tunavyoambiwa mara kwa mara, itakuwa ni sehemu ya furaha ya kuwa huru kumwabudu Mungu pasipo mwisho. Kwa hiyo wapendwa, tuweke basi tayari maisha yetu kila wakati, ili Yesu ajapo mara ya pili kutuchukua, basi wote kwa pamoja tuende kwenye ile furaha ya milele, kwenye utajiri wa ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sisi sote tuweze kufika katika maisha ya milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame na tuendelee na kurasa ule wa 350. Bwana, uifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakakokwenda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa hapo mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu. Kwa kwako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Kinywa changu kitajazwa sifa zako. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda. Amen.